Haijalishi upo sehemu gani, haijalishi una umri gani, haijalishi uko katika hali gani, waweza kuwa na imani, waweza kuwa na uhakika wa mambo yasiyoonekana machoni, ila yaonekanayo moyoni, kwamba kwa uwezo wa Baba yetu aliye mbinguni mambo hayo yatatokea siku za usoni. Waweza kuwa na imani. Nami naamini kila mtu anaweza akaamini, neno amina likamtoka kinywani, ila kila mtu anao mtihani wa kusubiri kwa imani, kwa sababu imani yataka subira. Hello. Nakumbuka Ibrahimu na Sara waliahidiwa mtoto, wakaamini, wakawa na matumaini, wakasubiri kwa imani. Mwaka ukupita, wakampata Isaka mikononi. Ndiyo maana nasema imani yataka subira. Tena sitasahau Waisraeli waliotoka utumwani waliishi jangwani kwa imani. Miaka 40 ikapita, hawajaiona Kanaani. Iliwapasa kusubiri kwa imani hadi walipotia mguu hapo Kanaani. Ndo maana anasema imani yataka subira. Enyi watu wote duniani, Yesu ataka tuishi kwa imani, tena tungoje kwa imani yote tunayotumaini. Ndo maana anasema nasi moyoni, heri mtu aishie kwa imani, ambaye Bwana atamkuta akiishi kwa imani. Naomba nimalize kwa kusema chochote kizuri unachotamani waweza kukipata kwa imani, ila kumbuka kusubiri kwa imani, kwa sababu imani yataka